And I do respect you, my brother.
Thank you, man.
But this battle you're trying, I don't think you're gonna win. Sidhani kwa sababu, bro, you can see, bro. How do you wanna fight me?
Bro, let me tell you one thing.
How do you wanna
Mwana
Acha nikwambie kitu moja.
fight me?
Has_Billion Harmonize amewachamba Wakenya na kuona kwamba hii haiwezekani. By the way, hii ni dharau, yani hii ni dharau. Hawajaheshimu kile ambacho mimi Harmonize ninakiheshimu, hawajaonesha ule utu ambao ilibidi waweze kuonesha. Kwa wana Has_Billion ambao wanafahamu fika ni kwamba Eric Omondi ameshatua nchini Tanzania na ameshaingia Konde Village na tayari wameshakuwa na mazungumzo kati yao wao pamoja na Eric Omondi, yani wa Kenya, Eric Omondi, Harmonize na wale waandaaji ambao wamefanya pia, tunadhani hivyo ya kwamba Eric Omondi amekuja Tanzania kwa sababu kuna tamasha kubwa ambalo linaenda kujitokeza. Sasa unaambiwa ikiwa ni matarajio ya Wakenya walio wengi kuweza kumwona Harmonize nchini Kenya na kumwona pia Eric Omondi nchini Kenya wakiperform pamoja, wakipanda kwenye jukwaa moja. Sasa unaambiwa Harmonize imebidi awachane vibaya waandaaji wa tamasha ambalo limemfanya Eric Omondi aweze kuja Tanzania kwa ajili ya maandalizi, lakini pia limemfanya Eric Omondi naye kwa namna moja ama nyingine akutane na Harmonize Konde Village, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Harmonize alichokifanya kwa upande wake, imembidi aweze kwenda kwenye posta hii ambayo imeandaliwa na Wakenya, na then akafunguka akaongea ya moyoni kitu ambacho hajakipenda. Ameandika hivi: Kenyans promoter, stop this. Yes, I'm coming, but I don't really like this. My brother Eric Omondi ni mkubwa kuliko Harmonize kwa umri, hata kwenye sanaa. Kaanza yeye miaka mingi kabla yangu. Kwa nini muweke kipicha chake kidogo kama anakuja kufanya usafi hapo KICC Stadium? Sisi ni wamoja, hatuwezi kukuzana kwa kuwakandamiza wengine, especially for the legend kama my brother Eric Omondi. E bwana, anasoma kama ambavyo ameandika eh. Mkiona nakosea basi mjue mengi sana ni yale ambayo ameandika yeye. Lakini pia alisema you guys make another one, I will post but not this one. Tukutane Nairobi tarehe 30 mwezi wa 4. Sasa Harmonize amemind sana kitendo cha wao kuweza kuweka post ambayo inamuonesha yeye ni mkubwa sana kuliko Eric Omondi. Nadhani pia hata nyie mnatazama hii posta eh? Ndio posta ambayo imemfanya Harmonize aweze kumind sana. Mengine ambayo yameweza kuwekwa hapo nadhani unaweza ukawa unaona pia. Kwa mfano ameweza kuandika hapa mtu ambaye atakuwa anafanya ile hyper, yani kama host fulani hivi atakuwa ni Eric Omondi, lakini wale watu ambao watakuwa pale kwa ajili ya performance atakuwepo Harmonize na watu wengine ambao watakuwa pia pale wana perform kutokea nchini Kenya ambao ni wasanii wakubwa kwa Kenya, lakini kwa Afrika Mashariki hawafahamiki sana kwa kiwango ambacho Harmonize yeye anafahamika. Huo ni ujumbe wa Harmonize. Niambie kwa njia ya comment kwa upande wako umeupokea vipi?
Wewe. Laula Mkaya alimwambia usiniweke kwenye Instagram wala kwenye page yangu usimpost. Hajapost.
Maana kaka Nasibu atakuwa hana cha kusema kwa Bilaula.
Sio hadi sasa hivi hana cha kusema kwa Laula, kawashika pabaya na aliwaambia nataka ukoo wako mzima ufurahie posa yangu. Umeona ukoo mzima unafurahia posa yako. Wewe familia yake ya kuposti vile? Wewe ujiulize familia yake ya kushukuru vile?
Mara futali iliyopikwa ni nzuri.
Nakwambiaje familia yako wewe unavyoijua ya kushukuru vile, muogope mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Familia yake ya kushukuru vile. Laula amesema shukuruni, nataka ukoo wako mzima ushukuru. Na sasa hivi anasubiriwa
Na wote kweli waka Romy Jones.
Romy Jones anasubiria peke yake, ndio alikuwa ameacha kuzungumza kumsifia Laula. Laula katuma ujumbe mchana. Romy Jones aongee, sio aandike, aongee.
Romy aandike chochote.
Anisifie, aongee.
Msifie shemeji.
Aisifie, amsifie, aisifie na hoteli yake. Utaona Romy 3D, Romy Jones atamsifia.
Hivi kwa sheria ya Kiislamu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mtu anaruhusiwa kuoa?
Unaruhusiwa kuoa, unaruhusiwa kuoa. Tena ndani ya mwezi wa Ramadhani unaruhusiwa kuoa vizuri. Kwa sababu toka somo Ramadhani imeanza afunge anaweseka. Kwa hiyo akifunga ndio akioa ndio ataanza kufunga kihalali.
Kwa hiyo tugusie hapo hapo. Ili swala pia naona linamkuta pia Harmonize. Kajala jana kaondoka kasafiri. Kajala kaelekea wapi mwenyewe?
Kaenda Mwanza Kajala kaenda Mwanza, lakini nasikia akirudi Mwanza atasafiri atakwenda Dubai.
Akitoka Dubai atakwenda kwa mtoto wake kule, sijui Portugal, sijui Portugal, Uturuki, ndio atakwenda huko.
Uturuki.
Kwa hiyo nimwambie tu amuonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzie anateseka. Harmonize wote tunamuonea huruma. Mimi niko tayari kufunga na kusali kumwombea penzi lao lirudi wakati anaopita, kwa sababu nimesikia sasa hivi anaanza kupata vidonda vya tumbo, ulcers, kwa sababu ya kuwaza.
Kwa sababu ya stress
Na ukiwaza sana unapata ulcers, vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ameanza kupata vidonda vya tumbo. Daktari wake nafikiri sasa hivi jembe jembe anaanza kumtibu, lakini kiukweli Kajala amfikirie mtoto wa watu, anateseka. Tumuonee huruma, anateseka sana.
kabisa. Na unadhani hiki ambacho alikiandika Harmonize hivi majuzi, nimeona pia kimeleta maneno mengi sana kwamba ameshindwa hata kufunga mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu ya stress za mapenzi juu ya Kajala. Unadhani hili ni sahihi kwake?
Hapo nimemuonya, hapo alikosea. Huwezi kuleta amri ya Mwenyezi Mungu
Ukaihusianisha.
ukaihusanisha na maisha ya mapenzi. Kalikosea sana. Ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, alisema fungeni. Tumefaradhishiwa kufunga kama alivyofaradhishiwa watu wa kaumu iliyopita. Kwa hiyo hataki kuleta mzaha kwenye funga. Yaani kwenye funga, na nimuonye, nitumie ukurasa muda huu nimuonye Harmonize na kuonya usitumie ukurasa wako kuonyesha pombe, na kuonya usishirikishe funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kile unachokipitia. Tumia mwezi wa Ramadhani kumwomba Mungu akurudishie mwanamke unampenda, akusaidie uingie kwenye ndoa yako na mwanamke unampenda ili uweze kuishi kwa amani. Lakini usikebehi wala usinyoshe mdomo, hasa kwenye maisha haya sisi tuliokuwa nayo ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Na kuonya haraka, futa kauli.
Harmonize pia nimeona anataka kuweka usawa kati yake na Rayvanny baada ya kuona sakata la Kajala kama linazidi.
Hapana, ni haki yake. Ni haki yake kwa sababu tayari Harmonize, huwezi kufuta historia ya Harmonize, ameshatembea na Kajala zaidi ya mara 17, huwezi kufuta hiyo. Ni mpenzi wake, walikuwa wanaishi pamoja, wanalala pamoja, wanaamka pamoja. Kwa hiyo automatically Rayvanny ni mtoto wa Harmonize. Kwa hiyo huwezi kufuta hiyo. Kwa hiyo Rayvanny itabidi amheshimu Harmonize kama baba yake, na Harmonize amheshimu Harmonize kama mtoto, lakini wakati huo huo kama mkwe wake. Kwa sababu tayari Rayvanny ana mahusiano na Paula, kwa hiyo ni mkwe. Na mimi nimefurahi Harmonize kapokea, akasema huu wakati wa kushirikiana, na nimemwomba Harmonize amsaidie sasa Rayvanny aweze kuvuka boda, kimziki wake uwe mkubwa. Mziki wake usiwe mkubwa kwa kutumia kolabo. Mziki wake uwe mkubwa kwa kupewa mbinu na mipango kazi ya kufanya kazi ki-international. Sio unafanya kazi ki-international unategemea kolabo ya mtu. Uendi wewe japo anaenda ule mwingine. Kwa hiyo Harmonize nimemwomba mkwewe amsaidie sasa hivi, kwa sababu tayari wameshaka tofauti zao pembeni na tayari anakuja kwenye familia yao. Kwa sababu mkwe yule atakuwa anakuja jioni kuwasalimia. Kwa hiyo afanye naye kolabo, lakini mbali na kolabo ampe mbinu za kuwa msanii mkubwa sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.